Bwana we. Mambo huku naambiwa nyumba inaungua mzee mwenzangu. Do. Tatizo la mwaka ile bwana, unaambiwaje? Tunda Man ipo ndani leo, huko atatueleza baba. Atatueleza. Sisi ndo sisi. Oya, pazito hapo baba. Bwana ndo humu mzee, yupo studio leo. Tupo na Captain Tunda Man. Captain mwenyewe. Kama kawa.
Niambie wanangu.
Mambo anaenda?
Barida.
Tunda goma goma.
Bwana.
Wanasemaga mkubwa zee kimaini wewe.
Daily tunapiga mawe tu.
Mambo na sauti ipo vile vile.
Yaani kama kawa.
Shwari?
Fresh mwanangu vipi?
Mambo anaenda kitu.
Mimi hivi ghafla.
Bwana Tunda Man yupo. Bwana yupo nje hapo, kuna viatu ukiba kuangalia viatu vyako mimi sinavijua.
Eti vya. Leo pekupeku.
Tunda. Au kama taifa umesahau viatu vya kupanda kwenye stage.
Ah. Niambie mwanangu.
Shwari kabisa, mambo anaenda.
Barida mwanangu vipi?
Bwana naona ile jiwe wewe na Spark ile bonge la goma.
Mjakutana nje hapo?
Tupiga naye story mbili tatu bwana, kaka mkubwa yupo ndani.
Bwana mimi niko.
Kaka mkubwa namshukuru kweli yani.
Au sio?
Ananipambania nirudi.
Kuna goma lingine hapa muda si mrefu.
Bwana, kitu gani umekiona kwa Spark? Bwana da, ndugu yangu tukirudi tena huyu mjini tunapashika.
Spark pia nikapokea kila mkoa nikienda kufanya show na baba na Spark kwa wapi, Spark kwa wapi. Kwa ile swali kwa linaniumiza kwa sababu sinamtafuta ndugu yangu nipige naye ngoma hata mbili tatu hivi tuone watu wanaitikiaje.
Nipe safari bonge la gurude.
Umeona ngoma ya kwanza ile, ngoma ya pili inakuja ni 2020, bonge moja la ngoma pia.
Hili ni kundi au bwana, ili tufanye tu kazi tusaidiane.
Yeah, it's project tu, yani sasa hivi sina mambo kundi kundi, ni project tu ambayo nimeamua kufanya naye ngoma mbili tatu, wananchi wazisikie, wakiziblaze zikienda tutashukuru Mungu. Sababu muziki wa sasa hivi ombe dua hata kama ngoma kali.
Tunda wa Simba.
Yeah, naambia.
Tunda kikaa kimya tu afikiria nyo mjini hapa na achia dude la Simba. Una upepo napo?
Hamna Simba mimi kabla sijakuwa mwanamuziki nilikuwa mchezaji mpira. Kwa hiyo najua ngoma za mpira zinakuwaje. Ndio maana mimi nikitoa ngoma ya mpira yoyote ya timu yoyote hamna mtu ambaye anaweza kuifunika ngoma yangu yoyote ile. Hata Chris Brown.
Kaka, turudie hapo.
Kweli yani mimi nikitoa kwa sababu mimi pia nimecheza kabla hata sijaimba. Kwa hiyo ngoma za yani ile midundiko kwenye mpira na nishaisikia sana, nishaimbishaga sana, kwa najua. Kwa najua feeling gani nikizimba katika nyimbo za mpira lazima mtu adati.
Hata mtu atoke huko ana ujuzi gani?
Yaani hawezi kunizidia katika nyimbo ya mpira.
Hata Chris Brown.
Yoyote yule.
Hata uloimba juzi.
Nani?
Taifa pale.
Yoyote nishakwambia.
Ah, Tunda.
Sinakwambia.
Tunda bwana, msimu uliopita ulipata mtonyo mrefu pale na Simba ile.
Hamna, mimi Simba naipendaga tu. Siku kabla sijafikiria mtonyo nilifikiria tu Simba kuimbia. Kwa mimi ni tofauti na watu wote ambao walikuwa wanafikiria mtonyo kabla hawajaimba. Mimi nilianza kuimba sijafikiria mtonyo. Kwa hiyo ilinikuta tayari nishaimba ngoma ya Simba. Lakini kuna watu walifikiria mtonyo ndio wakaja kuimba. Mimi nilifikiria kuimba kwanza, kuimbia Simba kwa sababu naipenda, afu then mtonyo ukafuata. Lakini kuna watu wamefikiria mtonyo kwanza ndio akaimba. Kwa hiyo mimi na watu wote ambao wanafanya hivyo tuko tofauti.
Kwa nini Tunda mpaka leo bado yupo kwenye game? Yaani wewe wataimba wewe, wataimba hata nyimbo za nini? Tunda kwenye game bado yupo.
Yeah, mimi naheshimu kila mtu. Yaani naheshimu kila mtu na najua wananchi wanataka nini kwa wakati gani. Mimi wakati naimba nyimbo za Simba kila mtu analaumu. Kibao wewe nini wewe unatenga mashabiki kuna 1 2 3 4. Mimi sikujali hilo. Lakini at the end unakuja kukuta kila mtu anafanya ngoma hiyo ya muziki. Mimi ndio maana najiitaga captain wa Bongo Flava. Kwa sababu ninachokiona mimi baadaye watu huwa hawakionagi. Kwa hiyo baadaye kuja kukisikia au kuja kukiona wengine wamefanya ndio kumbe tuna kumbe sahihi. Kwa hiyo mimi huwa nikifanya kitu ni huwa siangaliagi sana hapa. Nakuwa naangalia sana mbali. Mimi nifanye ngoma ya Simba, kila mtu analaumu, unamtenga mashabiki, sisi mashabiki wa Yanga inakuwaje? Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini tu ipo siku na mtu wa Yanga pia ataimba. Muziki ni furaha sometime. Mimi sometimes kwa ngoma ya Yanga huwa nacheza naichezaga. Yani serious, kwa sababu mimi nafuata ala na midundo nini mizuri, kwa hiyo nacheza.
Kweli Tunda.
Kwa hiyo feeling ya muziki sikufanye mimi eti nikamchukia eti nikasema mimi alikuwa rafiki yangu ajibu akatajibu iko Yanga. Sio pendo wangu, umeelewa? Yaani mimi niko na shikaji zangu, Ngasa alikuwa mshikaji wangu sana na iko Yanga. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba Timu zisifanye kwamba eti ukauchukia mziki wa kati mimi hapa tu ndama nikachukia mziki wa Harmonize kwa sababu kaimba nyimbo Yanga, itakuwa mimi nitakuwa sina akili.
Alimanala Simba, nani nani Simba.
Ninaipenda Simba
Wewe hatari, pom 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 pom.
cha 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 kidedea.
Wewe goma hatari mzee wangu.
Umeona eh?
Bwana mzee wangu upo live na maisha siku zote.
Ha?
Unaga feki feki.
Mr. Feki, mwana feki vipi sasa?
Yaani kama rafiki yako Alikiba.
Kwa nini feki maisha bwana, wakati maisha yako kila mtu anajua street huko.
Wewe baba unajua, wewe baba wa watoto wawili wale.
Kabisa.
Unawajua mmoja huku mmoja huku, lakini umebezi kwa mtoto mmoja kwa nini?
Hamna sijabezi kwa mtoto mmoja.
Sauti imepungua hapo Tunda tu.
Hamna sijabezi kwa mtoto mmoja. Mimi napenda watoto wote na mtoto wangu mwingine na nawasiliana naye, ila mamake tu ndo kama hataki babake awe karibu na mwanae.
Kwa nini tu?
Sijui, na hiyo ni matatizo tu ya kifamilia ambayo yapo, lakini mtoto mwenyewe huwa kashakuwa mkubwa na miaka 9 sijui mimi. Kwa maana mimi nachat naye, yani ananitumia message, nampigia, namtumiaga hivi hela vitatu. Kwa mtoto nawasiliana naye vizuri kabisa.
Ila mama kwa kinyongo ulizingua.
Nimezingua vipi?
Ulizingua mzee mwenzangu, ulizingua.
Zingua bwana. Sasa mbona huyu mwingine sizingui?
Sisi basi mtoto cheupe kile, rangi ya mtume.
Unajua yani hata yule mtu wa kwanza mweupe au mweusi yule.
Na yule mweupe lakini sio sana.
Mweupe hata yule wa kwanza ukamzidi wa pili.
Eh?
Hamna, ni matatizo. Unajua mwanamke sometimes pia yani kuna misunderstandings zinatokeaga afu haelewagi. Kwa hiyo hivyo vitu sio mie tu, vinatokea kwa watu wengi, kwa hiyo kawaida. Na nafikiri itafika hatua yeye mwenyewe ataona kabisa kama kuna umuhimu sasa mtoto kwa babake, atakuja kwa babake vizuri kabisa.
Tuache watoto wetu wa nyumbani. Bwana ni baba mmoja ambaye wa wasanii fulani ulikuwa kama baba yao, ni kama kaka yao. Lakini kaka wewe bwana, mapenzi yako kwa mdogo wako mmoja tu.
Nani?
Vile vile kama wanao.
Nani?
Kwa Kiba tu. Yaani wewe bwana Kiba damu damu.
Kiwa mwanangu, yani kiwa mwanangu kwa sababu tuna share vitu vingi, tuna ideas tofauti tofauti, na Kiba huwa nakutana naye mara nyingi kila siku takriban. Yaani hapa nilipo bado masaa mawili mbele nakutana na Kiba.
We
Kila siku lazima tukutane uwanjani kwa saa 11 mpaka saa 1 yote wote yani.
pige kibunda.
Hamna, ni mshikaji wangu tu yani, kwa hiyo siwezi, wote walikuwa wadogo. Kiba ni tuko age ambayo sidhani kama kwa mtu kamzidi mzee kidogo tu. Kwa mimi na Kiba, lakini kwa upande mwingine ni mdogo wangu kabisa ambaye nilimlea mwenyewe. Yaman, lakini kaamua kwenda kufanya mishu zake na maisha yake na ana succeed, it's okay.
Na mdogo wako huyu sasa upande wa pili. Huyu ambaye kumuongelea kwako ni ngumu.
Yeah.
Huyo naye vipi mawasiliano?
Hatuwasiliani.
Kwa nini?
Tukikutana ndo bro.
Hata kukutana nasikia bwana mnapitana.
Sio kweli.
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu.
Sio kweli, yani siwezi kuongea uongo. Lakini akiniona popote lazima nifuate nisalimie, then maisha yanaendelea.
Kwa nini kaka ndo unavimba?
Si vimbi anifuata nisalimie, mimi kwa mkubwa ni mdogo, lazima nisalimie mimi. Yani labda mimi nimkute sehemu yeye kakaa na namsalimia. Lakini yeye akinikuta sehemu mimi nimekaa lazima nisalimie. Kwa hiyo hata juzi Taifa tufari Yesu kanikuta nimekaa pembeni, kanifuata, hala fresh, mambo vipi, poa, mambo naye barida. Akaendelea mambo yake, mimi naendelea mambo yangu.
Watu walijuaga Tunda ndo watawapatanisha wale mafahali wawili. Tunda naye kajikuta do Captain Kabezi huku.
Yani wale yani kila mtu kishakuwa mtu mzima. Muda ule alikuwa huyu na niko naye muda mrefu na mudu sana, anza kumwambia afanye hiki na akafanya. Kwa sasa hivi yani kila mtu ana mambo yake na bifu zao zingine zinaweza zikawa za kibiashara, zinaweza zikawa za kinini, lakini sasa mimi siwezi kuzingilia kwa sababu kila mtu hataki kuzungumzia swala zake. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia kitu ambacho mtu hataki kuzungumza nacho kabisa.
Captain Tunda Man, Captain mwenyewe, Captain mwenye uwezo wake. Captain ngoma kwa CCM ile kali ile.
Yeah, ngoma nzuri
Hivi ilikuwaje paka Spaki kasahau vesi zake?
kwenye CCM. Yeah, inawezekana kwamba time ya kutunga na time ya kuperform ilikuwa ziko karibu. Mtungie sisi tunatungia studio kazi, kwa mtu kitunga ngoma sasa hivi alafu una perform muda huo huo, kwa lazima verse usisahau.
Bwana tunaona nani rebo nyingi zinafunguliwa mzee. Vipi baba? We tajiri bwana. We bwana Tunda sio kutoa lolote, we tajiri. Tunda bwana kama upo kumbe una hela zako mjini. Tunda vipi rebo yako wewe?
Yeah, lebo yangu nitaitambulisha muda si mrefu na wasanii wangu nao, studio yangu hii hapa nayo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwe na studio kwanza ambayo naweza kummanage msanii ambaye sitaki stress za kwenda kurekodi kwa Rama, kurekodi si kwa Maneke. Maneke aje hapa agonge ngoma, producer mwingine yupo hapa, Bwana Singapore kuna Debe hapa. Kwa maproducer wapo hapa. Kwa hiyo point kubwa ndo nishapata maproducer, wasanii wanakuja kwa muda si mrefu nitawatambulisha.
Kwa nini muziki umehamia Instagram?
Kwa sababu washabiki ndio wamehamia huko.
Wewe unaamini una mashabiki Instagram?
Wapo Instagram ndio wao ambao wanakufollow. Wana wengine tofauti na wanakufollow, lakini muziki umehamia Instagram kwa sababu unaweza kukuta habari nyingi ambazo zamani tulikuwa tunazipata katika redio, sasa hivi tena unazipata katika redio na kwenye Instagram.
Eh?
Yani sasa hivi wasikilizaji redio ni wachache kuliko watazamaji wa Instagram, au watazamaji kwenye TV ni wachache kuliko watazamaji wa Instagram.
Pesa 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 inaweza kaua mtu. Ile ngoma ilikuwa kali wewe na Madii.
Umeona?
Ah, kipindi kile baba upo moto. Hivi kipindi kile na sasa hivi wapi ulipata mtonyo mwingi?
Ngoma.
Yaani wapi unapata mtonyo mwingi? Kipindi kile tupo kule, sitaki kupataja maana ndio wewe ukimtajia tu huko anakupiga hata kofi.
Hamna hela zipo, tunategemea na project ambayo unafanya. Kwa kila project ina hela zake. Kwa hiyo sisi tuseme mwaka ule hela zilikuwa nyingi, yani kila wakati na project zake na kuna hela zake. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kwa sababu hela zinaingia tu kila siku. Kwa hiyo siwezi ku approximate eti mwaka huu nilipiga hela nyingi, mwaka huu hela zinaendelea kuingia na zinaendelea kutoka. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mzunguko wa hela upo tu na unaendelea kuwa vile vile. Si kama kuna mwaka ulizidi, kuna mwaka ulipungua.
Bwana, hela peke yako na hela wingi ipi ile? Yaani ile inakuja moja kwa moja kwako.
Hata kipindi kile kwa tunapata hela kundi na napata hela peke yangu pia.
Kipindi kile ilikuwa ruksa kufanya show mwenyewe.
Sikupata ngoma zangu pia kwa sababu madiko kufanya ngoma peke dogo yangu hivyo. Kwa point kubwa ni kwamba tulikuwa tuna hela kundi ilikuwepo na ukimtaka msanii peke yake pia unapata.
Katika wasanii ambao wapo kwenye industry ya muziki, wewe ni msanii mmoja unafanya na wasanii wote underground wengi wanafanya kufanya collab na wewe, kwa nini?
Mimi si underground sitaki hela kwa underground. Underground ambaye anahitaji vocal zangu na anajua kuimba, huwa sichukui hela kwake. Kwa ndio maana mtu akisikia hivyo anaona bora niimbe na Tunda, kwa sababu kuna wasanii wengine washakuwa mastaa wanataka mtu 500,000 milioni, mtu afanye collab. Mimi sitaki, kwa sababu najua underground ndo anatafuta, ndo hana kitu. Kwa hiyo nitamsaidia kwa sababu ndo nina uwezo kumsaidia.
Tunda bwana, hapa vipi kimataifa mzee wangu? Chuma la kimataifa tujalisikia. Chuma sisi Tunda sisi tunamjua Tunda. Tunda ananyosha. Tunda akisema wakazie watoto wenyewe wanakubali. Baba, goma la kimataifa au hata collab tu Kenya hapo Uganda baba kimya.
Maamuzi tu, mimi bwana nishafanya ngoma na Jaguar nimeziweka ndani hapa. Nishafanya ngoma na watu nimeziweka ndani. Wapitali mwenyewe anajua. Yaani kitu kubwa ni maamuzi yangu ambayo mimi nimeamua kuyafanya, na kitu kingine nilikataa kufanya kazi na watu wakubwa zaidi kwa sababu ndio hilo swala, mtu kufanya collab na mtu anataka dola 50,000, dola 20,000, milioni 40 hiyo. Sasa si bwana nikapeleka tu timu tu kufanya shughuli.
Ah, Tunda muziki sio watu wana invest muziki, ya muziki ni hela.
Ndio hasa ni hao. Mimi siwezi kumpa msanii dola 20,000, dola 30,000, akaunti yangu haina dola 100,000. Lazima niwe na hela ya kutosha ili nimpe kule. Lakini kwa mimi akaunti yangu na dola ina milioni 30, nachukua milioni 27 nampa mtu. Inawezekana ikawa hivyo. Kwa point.
Baba wewe itakuuma sio utalala.
Yaani hata nyimbo yenyewe story code, mbona nitasusa.
Hela inavyouma.
Yaani lazima uwe na budget kubwa ndo yani niko na milioni 200 natoa milioni 30 nampa mtu, it's okay, it's okay. Lakini mtu na milioni 20 nampa mtu milioni 27, milioni 17, milioni 19. Alafu muziki wenyewe hujui unaenda wapi. Sasa ukaipost Instagram, jimbo lenyewe baya, mtu ana comment. Ushatoa milioni 40, milioni 50. Watu piga rudeto hapa hapa.
Eh? Ile kumbe neno baya, nyimbo yenyewe baya.
Yani kuna mtu anaamua tu, yani kashika simu, anakuta mtu kuna siku kama niko na Roma akaposti ngoma yake, si ngoma gani ilikuwa. Yaani hapo sija ngoma yangu kutoka Alhamisi. Jamaa akaka comment, ngoma yenyewe itakuwa baya tu. Sasa unaona mtu hajasikiliza haja nini. Yaani kuna watu wapo kwa sababu ya kukatisha watu tamaa katika Instagram. Na ukiwafuatisha wale, ukichukua vitu pesa unaweza ukaacha hadi muziki wenyewe. Sababu zamani ilikuwa mtu kukufikia hawezi. Yaani zamani ilikuwa mtu kukufikia huwezi.
Goma la Tunda linge nikika nikilifikiria. Da. Sema ile goma ndio limewagombanisha makaka zangu hili. Nipe ripoti. Ah, hivi chanzo kilikuwa nini kile?
Hatujagombana bana. Ile ngoma ilitoka ikaenda ikafanya vizuri, baadaye Spark akajitoa Tip Top, kwa ndo mabosi zangu akaniambia bwana, kwa sababu Spark haiko tena Tip Top, kwa hiyo Usione karibu tena, kwa sababu ulikuwa mshikaji wangu, nipo naye karibu, kwa hiyo ndio ule karibu ukakatika, kwa sababu ulikuwa sio mfanyabiashara mwenzangu tena, ndio ikaanzia hivyo.
Bwana Mtonyo. Ukajikuta unaandika na ile verse pesa pesa. Pesa kweli sabuni yalo. Ah, mzee mwenzangu ile ngoma.
Pesa nimezungumzia tu pesa, sikuzungumzia pesa tu kama ndio mimi na Spark tumegombana kwa sababu ya pesa. Spark mwenyewe aliamua kujitoa Tip Top basi. Kwa hiyo akaendelea na maisha yake na mimi nikaendelea na maisha yangu.
Sikia wewe bwana, wewe na ndugu yako na Malindo mlizingua mpaka kutoka.
Hamna, yeye mwenyewe alisaini, tulienda Mwanza, kuna mtu alitutaka, mimi nikagoma, yeye akakubali kusaini, akasaini mkataba na Ismaili wa Mwanza ambaye kwa manager yake Bell 9. Kwa hiyo hakuna mimi na Madee tumetaka nini? Kati yeye akapewa hela na Ismaili, kasaini contract na Ismaili, akawa msanii chini ya Ismaili. Sasa Madee kaingiaje? Tunda kaingia.
Na akawa kimya kabisa.
Sasa hiyo ni yeye na management yake mpya ambayo ameingia nayo. Sasa mimi na Madee tunaingiaje?
Kweli pesa mbaya eh?
Kwa nini?
Sio pesa zimemshawishi.
Kapewa hela kaenda kule. Kwa hiyo pesa sio mbaya, nzuri kwa sababu kapata hela kaenda kufunga kusaini mkataba.
Na mtende ile verse yako ya pili ile kwenye pesa.
Pesa inafananishwa na nini? Nami ni pesa juu zaidi ya madini. Ukiwa na pesa utaanzisha dini, na ukisema we Mungu atakuamini. Ndio maana tunakulilia, ndio maana tunakuhangaikia pesa. Wengine wanakusujudia, wengine kwa mganga wanakuendea pesa.
Bwana pesa huyo. Kwa ndugu yangu Madee kafikiria nini? Tayari aloumbwa tayari ukasema do ndugu yangu ujumbe ukamfikia popote alipo. Afu ilikuwa kama laana.
Kwa nini?
Aka kimya, kimya nakwambia kimya.
Ile ngoma hajamwimbia mtu, ile ngoma tumeimbia watu wote ambao mpaka ndio maana mpaka leo kuna watu wanaipenda ile ngoma kwa sababu hatujamwimba mtu. Sisi Tip Top tulikuwa tunaimba nyimbo kuhusiana na jamii nzima. Ndio maana ukisikiza verse za mule, yani hatujamwambia mtu kama pesa. Pesa kila mtu hata wewe hapo. Mpaka sasa hivi unafanya interview na mimi hapo, kuna kitu unakitafuta na ni hamna kitu kingine, ni pesa tu.
Pesa ngumu.
Ndio unaitafuta kwa staili hizi, unatafuta Tunda alipo. Toka huko mpaka huko kwa mchezo ni.
Eh? Tunda kama Tunda.
Niambie mwanangu.
Bwana nishamaliza, mimi nashukuru sana kwa interview yako anko.
Love mwanangu, au sio?
Kabisa. Endelea kupiga midude.
Karibuni T Sound Record, mpango mzima. Karibuni, au sio bwana?
Bwana idude studio la Tunda Mani. Tunda ni bosi wewe. Oh, Tunda ana kitambi. Tunda anacheza. Sasa nijika Tunda anadakaje?
Mimi fundi.
Tunda zao seke six pack tu. Hebu kiachie hicho kitambi.
Hapa hiki mimi sina kitambi hicho cha kutisha kama Peter Msechu.
Eh?
Au hata Baba Levo.
Ah, Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo namuweza Baba Levo.
Kumweza vipi?
Baba Levo, Baba Levo atakung'ang'ania Tunda.
Kuhusu kitambi au? Sasa kitambi naangalia vipi?
Mtu wa Kigoma wa kwanza ni Samboi mwenye kitambi.
Levo kasema ni kihelehele wa Yanga.
Kwa hiyo lazi achinjwe.
Kihelehele, ushajua kihelehele maana yake?
Hebu niambie vizuri manake.
Wewe niulize maana kihelehele jua?
Sijui agi.
Kihelehele.
Mtu wa mbele mbele tu.
Kihelehele tu yani ana mpango wote.
Kwa hiyo ana jambo.
Kihelehele sio bwana kihelehele. Yani ni yupo tu kihelehele, yani hana radi.
Ana mpango wote.
Au bwana kihelehele. Kihelehele yani kipo unaona?
Hadi eleweki eleweki.
Kihelehele. Ukisema Yanga mara 100 anakuwa anakusema mara ngapi anasema?
Toja.
Haya.
Kono.
Sasa Kolinyo pangu sasa amwambie Baba Levo akachukue midfield pale.
Kwa akacheza yeye ba. Na kile kitambi ataweza?
Kwa sababu umeona wewe umesema na kitambi. Baba Levo huyu kasema na kitambi. Mimi
Ah. Wewe umesema kitambi cha Baba Levo.
Baba Levo kitambi chake kiko six pack.
Kiherehere.